Mi hata nishailala kwa cell 2 nights. Usiku ya kwanza nilikuwa hapo, hii place inanuka makojo. By second night nilikuwa nimekaa kwa floor napiga story na watu. What human beings can adapt to anything.
Yeah. Ndivonga we resilient beings. Hey, cell ulifanyaga nini?
Ndio hiyo sasa. Usiulize. Hiyo siwezi sema.
Yeah.
Lakini nimelala hii Nairobi, nimelala Ronga. Ronga of course nilishikwa na manigas. Nimelala Lang'ata. Nilikataa kulipa ma3 na bro yangu dengine manze, tukapelekwa Lang'ata. Tukalala huko Friday.
Yeah, mpaka hiyo nzima kama mpaka Monday hiyo.
Iko mpaka Monday. Kutoka saa 2 juu kataa kulipa mbao. Konkodi alisema Ronga ni 50. Kuingia gari akasema gari ni 70.
Oh.
Na sasa tulikuwa tumempea ruabe. So alikuwa turudishie change. Sasa vile ameturudishia change akasema gari ni 70. Na sisi change yetu kuna 40 bob extra inafaa kuwa hapo, unacheki.
Yeah.
Tukazua tukamwambia wewe kwanza tunakupiga tukishuka. Bro yangu akatuwasema akapiga maboi wetu akamwambia tukifika Ronga stage ya kwanza hapo tungoje, tuko na msee amekata na change yetu. Huyo msee kuogopa mazee akaingia Lang'ata police station.
Oh, yeah.
Mazee Lang'ata ni kubaya. Alafu ilipata hiyo siku mazee ndo madingo wa Kibich wote wamekam. Ilikuwa ngori. Lakini anyway,
But hii ni before like BN wa Sauti Sol, eh?
hata BN Sauti Sol amelala kwa cell. Mimi nawaambia sasa, Tanzania nimelala kwa cell.
TZ ulidu nini?
TZ, story tu ndefu. Lakini mimi nimefanya, mimi nimeishi life, nime experience vitu.
Yeah. Hii ya TZ ilikuwa ni msame kata kuwalipa ama ni?
TZ tulikuwa tunaenda kushoot video na AY. Alafu tukavuka border, lakini hatukuwa tumestamp kwa border.
Yeah, oh.
Hizo zile enzi ulikuwa unafika hapo na mango na tembea tu. Sasa kuna order hapo na manga. Sasa hiyo siku tumeingia mazendo tukapata hiyo siku ndo mkuu wa wilaya amekuja kuangalia masuala ya sijui immigration sijui nini. Eish. Place inaitwa Longido hapo hivyo ndani. Piga hapo one night tukadanganya makarao Chimano ni DNA juu alikuwa na base.
Oh.
Wakati treat vipoa, nyie wasanii nyie. Hiyo story AY akakuja akatutoa. So AY anatungojea Arusha, ako kwa club anakunywa, amelewa mbaya sana, anatungojea Arusha mazee. Anapiga simu, simu iko huko mbele kwa karao. Kufika asubuhi ndo akapata text. By the time akuje paka hapo ni kama 3 PM. Akaenda akaongea na makarao. Makarao kwanza kuona AY wakaanza kutetemeka hapo. Unajua Watanzania wako na such regard for their artists and their art.
Yeah.
And you can see from how wana ongelesha mseka AY.
Yeah. Ah.
Shout out lakini tuambuene mazee, alitutoa kwa ngori hapo.
Yeah. Ambwene Yesaya. Hiyo jina yake waga Yesaya.
Yes I am. Hiyo jina ni kali.
Yeah, waga jina kali sana.